Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Hii ni barua kwa Mheshimiwa Rais. Natanguliza kwa salamu, nikitumai umzima popote ulipo. Natuma barua hii nikiwa na wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya mambo nchini. Nilikuwa miongoni mwa wengi ambao walikuamini na kukuunga mkono wakati wa kampeni zako kutokana na ahadi zako za kuimarisha hali ya maisha ya wananchi na kuleta mabadiliko chanya katika taifa letu. Hata hivyo, ni kwa masikitiko makubwa na moyo mzito ninapokiri kuwa hali ilivyo sasa inaashiria kinyume kabisa. Tunashuhudia sera zako ambazo zinawanyanyasa wananchi, zisizolingana na matarajio yao na kusababisha mateso na machungu ambayo hawakuwahi kuyatarajia. Kuna ahadi chungu tele ambazo ulitoa wala hazijatekelezwa, na badala yake tumeona maamuzi yasiyofaa na hatua ambazo zimeleta changamoto kubwa kwa uchumi wetu na hali ya kijamii.
Bei ya mafuta imepanda, wananchi wanataka iteremke.
Hii bei ya mafuta wameongeza mpaka mafuta taa. Walete bill next week waangushe bei ya mafuta hiyo. Sisi wabunge 150 wenye tuko mlengo wa naibu wa rais tutaunga mkono kuhakikisha bei ya mafuta taa ya petroli imeshuka, mwananchi wa kawaida asiumie, au sio?
We can no longer accept and we can no longer entertain the thought of increasing the prices of fuel products in the country of Kenya.
From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine? Or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated, and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy.
Juzi Bwana Chirchir ametangaza ati sasa bei ya mafuta itakuwa shilingi 300 kwa lita, ati kwa sababu ya vita kule Israel na Palestina. Baba eh! Each and every liter of oil which they are selling, they are eating 30 shillings.
Saa zingine hata mimi nauliza, mbona hii ahadi imechukua muda mrefu?
You cannot build an economy through taxation.
Kumbuka ahadi yako ya kuwanyanyua walalahoi kupitia mfumo maarufu wa bottom up yaelekea kuwa umeitupa kwenye jaa la taka pamoja na manifesto nzima ya chama chako. Usisahau walivyojitokeza kwa wingi na utele kukupa ridhaa kwenye uchaguzi mkuu. Mama mboga, bodaboda na wachuuzi walivumilia kibaridi kikali na wakati mwingine jua la kuunguza, wakidhani kuwa ungeyanyanyua maisha yao kwa kujenga mazingira bora ya kufanyia kazi pindi ungeliweka Biblia chini. Ukweli mchungu ni kuwa wanajutia maamuzi yao. Maisha yanazidi kuwa magumu kila uchao. Wakenya watakimbilia wapi penye nafuu na salama ya uchumi? Uliahidi kupunguza mikopo mataifa ya nchi za nje. Leo umesafiri katika mataifa 38 katika kipindi chako cha kwanza kwa lengo la kutafuta hiyo mikopo. Mahesabu ya haraka haraka yanaonyesha kuwa umetumia shilingi milioni 500 kutimiza lengo hilo. Utawala wako umekopa shilingi trilioni 1 zaidi ya mtangulizi wako katika kipindi sawa na chake cha utawala. Tunajiuliza kuwa utakapohitimisha muhula wako wa kwanza utakuwa umekopa kiasi gani kwa malengo ya safari pamoja na matumizi kwa serikali yako. Wananchi wana hofu na hisia za kutokuamini serikali zinaongezeka kwa kasi. Wananchi wanahitaji uongozi thabiti unaweza kuleta mabadiliko yanayohitajika na kuwezesha kufikia maendeleo endelevu. Kwa kusikitisha, hatujashuhudia jitihada zinazolingana na matarajio yetu, na badala yake tunashuhudia matendo ambayo yanaleta mgawanyiko na uhasama katika jamii yetu. Leo wapanga kuwatuma maafisa wetu wa polisi nchini Haiti kudumisha amani.
Ukweli mchungu wa mambo ni kuwa vyombo hivyo vya dola vimeshindwa kudumisha amani katika maeneo ya Baringo, Samburu na kaskazini mwa Kenya kunakoshuhudiwa hofu, kilio na maafa kila uchao. Ama niseme ni kadhia kupeleka tende manga. Ninakuomba kwa dhati kuchukua hatua za haraka kurekebisha mkondo huu mbaya wa matukio. Wananchi wanahitaji kuona kuwa ahadi zako hazikuwa maneno matupu bali zilikuwa dhamira thabiti za kuleta mabadiliko chanya. Tunahitaji uongozi unaowajali wananchi wake na kuweka maslahi yao mbele. Uliahidi kuwa watu hawatabomolewa makazi tena kwenye utawala wako. Ukaongeza kuwa hata kama watu wenyewe walikuwa wanaishi kwenye ardhi iliyonyakuliwa, pangefanywa mkao, mazungumzo ya kutafuta mwafaka. Lakini hata kabla kuku kumeza punje, makazi ya wananchi eneo la Mavoko Athi River yamebomolewa. Kichekesho ni kuwa wenye nchi, samahani, wananchi wenyewe hawakupewa ilani ya kuondoka. Haya yamefanyika huku ukiahidi kujenga nyumba za bei nafuu. Iweje makazi yanabomolewa ilhali kuna upungufu wa makazi yenyewe? Huu kama sio undumila kuwili, basi tuiteje? Nina matumaini kuwa Mheshimiwa Rais utazingatia barua hii kwa uzito unaostahili na kuchukua hatua madhubuti za kuleta marekebisho yanayohitajika haraka na kwa wepesi iwezekanavyo. Tunahitaji kuona maendeleo yanayotokana na uongozi thabiti na sio sera zinazowanyanyasa wananchi. Na kutakia hekima na busara unapojiandaa kutekeleza yale uliyoahidi na kustahiki. Wakata Bahu, Mkenya anayeteseka.
Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.